Mimi naweza kusimama hapa na nikose kuongea mengi, lakini mgeni akiongea, ile neno ameongea linapokelewa kuliko la mwenyeji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru sana. Tunasema mgeni aingie, mgeni aingie, tufanye nini? Mgeni aingie, tufanye nini? Tusipe. Haleluya! Kule tusipe. Kwa hivyo nashukuru sana, najua kama si nafasi kidogo, hao wageni wana mambo mengi mazuri. Hebu tuangalie kitabu cha Mungu cha Samueli wa kwanza 7 verse 12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametushindania. Bwana asifiwe. Neno nimetoa kama ushuhuda wangu ni hilo tu. Kusema kweli, miaka 40 nimeona mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Mengi mengi na mengi yamenisaidia kwa sababu ya kuendeleza huduma. Mengi yamenisaidia kujuana na Mungu zaidi. Mambo mengi yamenisaidia. Bwana asifiwe sana. Miaka hii nimepata msaada mwingi sana kutoka kwa Mungu na msaada mwingi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo bila kuongea sana, huyu mtumishi wa Mungu Samuel aliongea, aliona, aliweza kufunuliwa siri hii ya kwamba kila siku, kila siku ukienenda, kila wakati ukienenda, uwe na neno moja ndani yako, na neno ni Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Mpaka pale nimefika leo, tukiwa na mama 50 years, we say thank you Lord, wewe ni Ebeneza. Haleluya. Askofu alisema sasa hata tangaza 40 years, atatangaza zaidi. Haleluya. Akija kutangaza zaidi, tutatangaza zaidi. Haleluya. Tuko mbioni tukimwamini Mungu. Kwa hivyo Bwana akawabariki sana. Hebu nikaribishe baba mchungaji akaweze kuongea yale ambayo Mungu amempatia. Na naona yuko na buruzi, ndio nimeburuzi, nimeburuza mambo yangu kwa sababu hii buruzi na maneno mengi hii. Karibu mama, thank you. Hata sitoki.